Rafiki yangu pale uliye nyuma ya vyombo, Bwana akubariki sana. Na wale ambao wako kule juu, hata huwa wengine sijui ni akina nani, lakini basi huko huko Bwana awabariki sana. Natambua uwepo wenu. Nafahamu kuna kijana mmoja anaitwa Singo. Sijui ni Singo kweli hajaoa au ni Singo jina, lakini basi Bwana akubariki sana Mr. Singo kwa kazi nzuri unayofanya. Asante sana. Yuko mama ambaye kila nikija huwa namkuta anafagia. Sijafahamu jina lake kabisa, lakini mara nyingi ninamkuta. Oh, basi kumbe yuko hapa. Bwana akubariki. Ninatambua kazi yako njema, na usidhani kwamba unafanya kazi ndogo. Kazi yako ni njema na ni ya maana sana. Kanisa hili lisipokuwa safi, kila mmoja hatavutiwa kuwa hapa. Japokuwa kuna sawa naweza wasitambue watu, ila usijali. Nilishasema tangu juzi, Yesu anatambua kazi yako. Huwa nawakumbusha watu mara nyingi kuheshimu kazi za watu. Mzee Zayoga. Huwa ninawakumbusha mara nyingi watu kutambua kazi za watu, hata wale ambao ni wafanya usafi wa chooni. Wafanya usafi wa chooni. Rafiki yangu Esther, rafiki yangu Gladness Nyingo, rafiki yangu, hata wale ambao ni wafanya kazi wa kuzibua vyoo usiwachukulie poa sana. Yaani usiwachukulie hizi sana, maana nyumba za siku hizi ni self. Na kuna wakati vyoo vinaziba. Siku kikiziba utagundua kwamba ni muhimu sana kuwa na mzibu wa vyoo duniani. Yaani wewe unaweza ukamchukulia kwamba ni mtu wa hovyo sana, lakini siku choo kikiziba cha self mle ndani, na mnaelewa ninavyosema hivyo, wale ambao mnalala hapa, choo kiko pale tu, mlango ndio unakutenganisha na choo. Siku kikiziba ndio utagundua kwamba mzibu wa vyoo ni muhimu sana awepo duniani. Na kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana thamani kwa kazi yake aliyo nayo. Kila mmoja anahitajika sana kwenye hii dunia. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana Mchungaji Sibora ambaye ndiye aliyenialika kwa niaba ya wazee na kanisa, na nikamwambia sawa, hamna shida, ikiwa mtumwa mimi ni zamu yangu kutumika, basi nitatumika. Jana nilikuwa Kimara jioni, jamani Bwana asifiwe. Nilikuwa Kimara jioni na nilikuwa na huduma, tuna siku 4 za mfunga na kuomba. Mimi ni mshiriki pale, lakini pia nilikuwa na huduma siku ya jana, na nilipokutana na mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Baraka Masalu, alisema niwasalimie sana. Huenda siku moja naye mtakuwa naye hapa kwa ajili ya maneno ya matumaini ambayo Bwana amempatia, na huenda kuna wakati atakuja hapa kuwabariki. Aliniambia niwasalimie. Wangapi mnapokea salamu? Basi Bwana awabariki sana. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwaambie, hata mimi Bwana amenisaidia. Ile nimeanza tu siku ya kwanza, rafiki yangu Esther Msoke, ile siku ya kwanza tu nimeanza asubuhi, alfajiri ya Jumatatu asubuhi, jioni kichwa kikaniuma sana na kukatokea kama kitu kama kauvimbe fulani kichwani. Nikaanza kujiuliza, maana kalianza kusababisha kama ganzi kichwa chote. Sasa nikaanza kusema hivi, nitafanyaje huduma hii Yesu? Hivi kweli nimeanza tu leo na umesababisha kauvimbe fulani kichwani, hivi nitaendeleaje na hawa watu? Na natamani unisaidie ni hudumu siku nzima bila kutoa udhuru. Nikamwambia usiku ule, ilikuwa Jumatatu usiku wa kuelekea Jumanne sasa, nikamwambia Yesu, hili jambo inabidi liondoke. Maana mimi kwanza nikamwambia Yesu, kwanza kwa wiki unavyoniona hivi sina muda wa kwenda hospitali. Nikamwambia kabisa, maana kuna wakati mimi namwambia Yesu kama rafiki yangu. Ukiwa mwinjilisti wa vitabu unajifunza kuongea na Yesu, maana kuna wakati unamgomea kabisa. Yaani unaambia Mungu, mimi leo sirudi nyumbani bila kuuza kitabu, sirudi nyumbani bila kukutana na mtu ambaye napaswa kumwombea. Yesu, nimekwambia hivi, sirudi. Yaani unaambia kabisa. Zile kanuni nyingine za maombi, sijui unaanza na sala, sijui unaanza na shukurani. Kuna wakati wainjilisti wa vitabu tunavunja vyote hivyo, tunaambia sasa Yesu, sikiliza. Haya mambo mimi mwenyewe kwanza unajua nimechoka, lakini nimesema hivi, siende nyumbani. Na kwa hiyo nikamwambia kwanza Yesu, wiki hii sina muda wa kwenda hospitali kutibiwa. Nitaenda kuhudumia wagonjwa lakini sina muda wa kutibiwa kabisa. Alafu Yesu, sikiliza nikwambie, hii kazi ya Magomeni, hiyo Jumatatu usiku nikaanza kuongea na Yesu, nikamwambia hii kazi ya Magomeni mimi sijajipatia, wewe ndio umeruhusu wiki hii ni hudumu. Sasa haiwezekani naanza tu Jumatatu asubuhi kuhudumu, wewe unasababisha kichwa kivimbe. Sasa kinasababishwa kuwa na ganzi. Maana unajua kichwa kikipata shida kwa mhubiri hawezi kuhubiri. Hawezi hata afanyeje. Kwa hiyo nikamwambia Yesu, sikiliza, mimi simezi dawa mbili, siendi hospitali tatu, simwambii mtu yoyote, nakwambia tu wewe. Nne, nitaenda na kesho asubuhi kwa ajili ya huduma Magomeni.
Nataka niwaambie mpaka sasa kale kauvimbe kamepotea. Na sisikii tena hiyo hali. Japokuwa Yesu aliruhusu nikatembea nayo kama siku mbili, nikamwambia hivi hivi ilivyo, naenda kwenye huduma. Nashukuru naendelea vizuri na nimepona, hakuna tena shida. Nikifanya hivi nasikia niko sawa tu. Bwana asifiwe. Changamoto nyingine ni nilikuwa na hali ya mafua. Na ile Jumapili ambayo Jumatatu inabidi nianze, pua zote zikaziba zote. Sasa hivi unajua, unadhani unaweza kuhubiri pua zote zimeziba? Ni ngumu sana. Sauti ni kama inakuwa inatoka, ina hali fulani haieleweki. Yaani kwa hiyo uongee na upumue kwa wakati mmoja. Hilo nalo usiku Jumapili nikamwambia, unajua lazima ujifunze kuongea na Yesu kama rafiki yako. Yaani kuna saa inabidi yani umtolee uvivu. Sisi wainjilisti tuna hiyo tabia ya kumtolea uvivu. Tunamwambia sasa Yesu, unajua hata watu kama akina Musa kuna wakati walimchallenge. Wakamwambia Mungu, haiwezekani uwatoe hawa watu. Na nyie mnaweza msinielewe, hayo maombi tunayajua sisi wainjilisti wa vitabu. Yaani haiwezekani uwatoe hawa watu Misri. Walikuwa wamesharidhika na utumwa, ujue Mungu. Sasa Musa anamwambia Mungu, hawa jamaa walikuwa wamesharidhika. Hata hapa mara kadhaa umesikia wanataka kurudi wapi? Misri. Alafu inakuwaje unawaua hapa wote? Yaani mimi nitaonekana ni muongo hata kwa Farao, nitaonekana ni muongo. Haiwezekani uwaue. Haya maombi ni ya kumchallenge Mungu, kiongozi wa maombi. Kuna saa inabidi umchallenge Mungu, haiwezekani. Nikamwambia Mungu, haiwezekani nikahubiri na mafua. Hizi pua umeziumba wewe na unajua kabisa pua zikiziba siwezi kuhubiri. Nataka nikwambie Yesu, sikiliza, kesho asubuhi nikiamka pua moja angalau ikiwezekana, angalau moja tu iwe na nafasi ili niweze kuongea. Pua yangu moja imekuwa na nafasi wiki nzima na nimehubiri. Na nikamwambia sasa usiruhusu pia yashuke muda wa mahubiri, siendi hata na kitambaa cha kujifuta, siendi nacho. Si unaona Mungu amenihurumia kabisa, wiki yote hii mambo yamekaa sawa. Jifunze kumchallenge Mungu kwenye maombi. Kuna saa unamwambia sasa, unajua hivi vitu Yesu, hivi vitu ni vya kwako. Mimi nikiharibu pale mbele na hubiri alafu mafua yanashuka, nachukua kitambaa. Kwanza itawaharibia hata video watu wa Magomeni. Unajua watu wa Magomeni ni international people. Sasa mhubiri wa wiki hii kila saa mafua yanashuka. Sasa huyu mhubiri hao watu wa Magomeni walimtoa wapi? Nilimwambia Bwana ikiwezekana Magomeni nikimalizana nao tu basi, lakini naamini Mungu ameniponya, nitaendelea vizuri kabisa. Na kwa hiyo baada ya kutoa hizo shuhuda kwa namna Mungu alivyonisaidia mimi, naamini na wewe nikikupa mic una jambo la kusema. Na ninakuombea Bwana achilie uponyaji, ninakuombea Bwana achilie baraka zake, ninakuombea Bwana achilie matumaini makubwa katika wiki hii. Ninakuombea kama ulikuwa umevunjika moyo kwa sababu ya huduma ya wiki hii, ninakuombea Esther Msoke, lile jambo lako linyooke. Wewe kwenye Esther Msoke weka na jina lako hapo. Bwana asifiwe. Somo la leo ni moja kati ya masomo ya muhimu sana ndani ya kanisa hili, na ndiyo tumaini pekee ambalo tunalo sisi wasafiri wa kwenda mbinguni. Nimehakikishiwa na Roho Mtakatifu kwamba ni muhimu sana niwaambie hili kwamba ninawahakikishia. Somo la leo linasema hivi, na kuhakikishia Yesu anakuja, ya sasa yasikutishe, yatahitimishwa. Yawezekana kichwa ni kirefu, lakini nimejaribu kukipunguza. Yesu akaniambia lazima haya maneno yote yawepo kwenye hiki kichwa. Kwa hiyo nimeshindwa kufanya hayo maneno machache. Somo letu la wiki hii au moto unasema usiseme sijakuhakikishia. Na leo nakuhakikishia Yesu anakuja. Ya sasa yasikutishe, yatahitimishwa. Tusimame. Rafiki yangu Westa, njoo tuimbishe wimbo namba 173. 173 ubeti wa kwanza, ili tuweze kuingia kwenye maombi na tuingie katika somo ambalo leo Bwana ameniambia liwe la mwisho katika zamu hii ya kwanza ya kufanya huduma ya Sunrise Blessings. Wimbo namba 173. Karibu.
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa.
Ni kweli hatujui saa.
Lakini dalili zinasema Yesu anakuja mara ya pili.
Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa
Atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa
fahari ya Baba yake, hatujui saa.
fahari ya Baba yake, hatujui saa. Wakati utakwenda kuomba kwenye kutubu na kuungama, pamoja na mengi ambayo unaweza ukayaomba leo, mwambie Bwana asikusahau atakapokuja mara ya pili. Maana yake ni kwamba imani yako ithibitishwe na kuandae ufae kuokolewa katika maisha yako. Itakufaidia nini kufanya yote haya kwa ajili yake alafu baadaye upotee? Piga magoti, unaweza ukakaa, unaweza ukasimama. Mwambie Bwana akusaidie uelewe somo la leo. Mwambie Bwana akusaidie mahitaji yako ya kiroho na ya kimwili, lakini mwambie Bwana akuandae kwa ajili ya marejeo yake ya hivi karibuni. Baba, kama usiponisaidia na kumsaidia rafiki yangu aliye katika YouTube channel na rafiki yangu aliye hapa, ninajua kabisa hatuwezi kuokolewa. Tunahitaji msaada wako, utusamehe na utuandae kwa ajili ya wokovu wako wa hivi karibuni. Lakini kila siku watu hulala, yawezekana na sisi tutalala kabla hujaja. Hebu Yesu, tukalale tukiwa tunasubiri marejeo yako, tusio wa kupotea. Kwa jina la Yesu, amen. Nimetambua watu waliokuwa hapa, lakini rafiki yangu wewe unayetufuatilia kila siku, huenda wengine wamekuwa wakiniambia, wengine wamenitafuta mpaka WhatsApp, wananiambia Pastor, tunashukuru sana kwa mahubiri ambayo Bwana anakutumia kuyafanya. Na kwa hiyo rafiki yangu uliye nyumbani, uliye kwenye gari, unaenda kazini, popote pale ulipo, uliye hospitali, uliye ndani ya Tanzania, mshiriki wa Magomeni ambaye unaangalizia nyumbani, au mshiriki wa kanisa lingine lolote, au muumini au mgeni, ninakutamkia baraka, ninakutamkia amani, ninakutamkia uponyaji, ninakutamkia maandalizi ya dhati ya kumngojea Yesu Kristo. Ninakutamkia kwamba Bwana anaona sadaka unayoitoa ya kusikiliza mausia yake. Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7 ndio aya yetu ya kwanza siku ya leo, na kama unaweza ukafungua nami Biblia nitashukuru. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7 Biblia inasema yafuatayo. Biblia inasema hivi, 1:7, Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Marafiki zangu wapendwa, nataka niwaambie Yesu anakuja upesi. Hili ni somo ambalo kama unatafakari vizuri haliwezi kuchosha kulisikia. Hata kama kila siku ningekwambia Yesu anakuja mara ya pili, ilikuwa inatosha kuwa hubiri la kila siku. Lakini kwa sababu kulikuwa na mengine ya kuongea, Bwana akaniambia ongea nao mambo mengine, alafu mwishoni kabisa uende ukaongee nao haya ambayo nitataka kuambia kwa uhakikisho siku ya Ijumaa kwamba ninakuja mara ya pili. Marafiki zangu wapendwa, kwa sababu ya matukio yanayoumiza ambayo ni endelevu, wako watu huvunjika moyo na kuona kama Bwana amechelewa na inapasa aje haraka hata kuliko wakati ambao tumeshahubiri na kuhubiri. Yaani kuna watu wangetamani hata mwaka 1990 Yesu arudi upesi, kwa sababu ya changamoto ambazo watu wanapitia. Kuna wengine ambao wanaona sasa imetosha, wanaacha imani. Lakini kuna ambao wamefanikiwa sana, kuna ambao wamefanikiwa mpaka wanasahau kumlaki Yesu mara ya pili. Kuna watu wamefanikiwa sana katika hii dunia mpaka wanaona kama akirudi atawaharibia mambo yao. Lakini wako watu ambao wanahangaika, wanahangaika na kazi, wanahangaika na utafutaji, Wanahangaika na kutafuta umaarufu, wanahangaika mpaka wanasahau kumngoja Yesu mara ya pili. Ninakuombea rafiki yangu unayenitazama na rafiki yangu uliye hapa, hata kama mahangaiko yatakuwa mengi kiasi gani, tabu zitakuwa nyingi kiasi gani, raha zitakuwa nyingi kiasi gani, mwambie Bwana akusaidie usije ukaacha kumsubiri. Kuna watu ambao matatizo yamewafanya wakaahirisha kumsubiri Yesu. Kuna watu ambao mafanikio yamefanya wakaahirisha kumsubiri Yesu. Kuna watu ambao changamoto katika ndoa, yawezekana ndoa yako iko vizuri, lakini nataka nikwambie kuna watu wanalia na ndoa zao, wakikusimulia hata huwezi kujua unawaambia nini. Unawaambia nini? Mtu mmoja tukiwa kwenye ushauri wa ndoa siku moja alisema kitu ambacho kilinitisha sana, na ibidi tutafute hekima ya kuwasaidia ili wasije wakafika mbali. Wale watu baada ya kuwa tumewashauri sana kwenye kikao, tukataka kuomba, lakini mwanaume akasema, nataka niwaambie jambo moja wajumbe wa baraza la kanisa. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kikao, akasema hivi, mkinilazimisha kwenda nyumbani na huyu mwanamke nitamuua usiku wa leo. Sijui ungekuwa pastor ungeshaurije, lakini ilibidi tuwashauri angalau kwanza mmoja akae magharibi, mmoja mashariki, ili angalau kunusuru uhai wao kwanza. Maana alikuwa yuko very serious. Choleric akiongea, be very careful. Sanguine anaweza akawa hamaanishi. Maana sanguine ana mambo mengi, sio kwamba ni muongo muongo, lakini basi anasahau haraka, anasamehe haraka na ana masiara fulani. Lakini choleric akiongea neno lake, my friend, be very careful. Nikisema hivyo naamini nyinyi watu wa Magomeni na nyinyi mlio hapa mnajua choleric ni nani na sanguine ni nani. Yani choleric huwa hana mchezo. Choleric akisema kesho asubuhi Magomeni kikao saa 2 kasoro yuko hapa, kama ni saa 2. Na kama hajaanguka sana atawaonya wote waliochelewa. Kwa hiyo baada ya kutafakari sana tukagundua kwamba lazima tuwaokoe hawa watu. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo kuna watu wanapitia changamoto katika ndoa, wakikusimulia hata haujui, unamwambia tu Yesu, saa ifike urudi, maana taabu ni nyingi. Kuna watu wanaumwa sana kwa muda mrefu, kiasi kwamba madaktari, madawa yametafutwa, maombi yamefanyika, lakini bado wanaumwa. Na kuna wengine wanaugua mpaka mwisho wa maisha yao hawaponi. Kwenye maombi ambayo nimekuwa nikiomba mara nyingi tangu mwanzo wa imani yangu, nimemwambia Bwana, unaweza ukachukua mambo mengi, unaweza ukaruhusu mambo mengi yaondoke katika maisha yangu, unaweza ukaruhusu afya iwe mgogoro, unaweza ukaruhusu mali nilizonazo hata kama sio nyingi ziondoke zote, unaweza ukaruhusu watu waniache, lakini mara nyingi namwambia Bwana, usiruhusu imani yangu kwako iondoke, usiruhusu nikaahirisha kukusubiri. Kama kuna maombi ambayo nakupendekezea uombe katika maisha yako, mwambie Bwana akusaidie ubaki ndani ya imani mpaka mwisho wa maisha yako. Mwambie Bwana akusaidie ubaki ndani ya imani mpaka anaporejea mara ya pili, ikiwa utakuwa hai, uwe ni yule wa kuokolewa. Rafiki zangu wapendwa, twende kitabu cha Ufunuo sura 21 aya ya kwanza mpaka ya 7, ndio mafungu yetu ya somo la leo yanayofuatia. Ufunuo sura 21 aya ya kwanza mpaka ya 7. Biblia inasema yafuatayo: Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi maji ya uzima bure. Fungu la mwisho, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bwana asifiwe. Ninakuombea imani yako, hiyo imani ya kushinda, rafiki yangu Joyce Azaeli, na wengine wekeni majina yenu hapa. Ninakuombea leo, Bwana akusaidie uwe mshindi. Ushindi unaozungumzwa hapa ni ushindi unaopatikana kwa neema, kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo. Ni ushindi ambao unamtukuza Bwana, lakini ni lazima ushinde pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe shujaa wa maombi. Ni lazima uwe shujaa wa kusoma Biblia. Ni lazima uwe shujaa wa kuambia wengine habari za Yesu. Hapo ndipo kuna ushindi ambao hauwezi kutikisika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Magomeni mnaonitazama, na watu wa imani mbalimbali mnaonitazama, na watu wa makanisa mengine Tanzania na nje ya Tanzania, na watu mlio hapa, nataka niwaambie, ninawaombea ushindi. Ninajua yanaweza yakaja mambo yanayoogopesha, na wengine wanakutana na mambo yanayoogopesha sasa hivi. Nimekutana na mtu mmoja akaniambia anauguliwa, huku anauguliwa, huku anauguliwa, huku anauguliwa, na yeye anaugua. Rafiki zangu wapendwa, tabu zitakomeshwa. Kila mmoja akiambiwa asimulie hapa, ziko tabu ambazo amekutana nazo katika maisha, mpaka nyingine anajiuliza, hivi itakuwaje? Kuna wakati na sisi tunapokwenda kuomba, rafiki yangu Esther Msoka, tunapokwenda kuombea wagonjwa, maana mimi kila siku naombea wagonjwa. Yaani kuna mgonjwa unafika unaenda kumuombea, lakini ukimtazama unaomba unatetemeka, maana anateseka, anateseka mpaka haieleweki itakuwaje. Na ndiyo maana wakati fulani Mungu anaruhusu tulale, kwa sababu maisha haya kuna nyakati mwili unakufikisha eneo ambalo ni bora tu ulale. Nyinyi hamjawahi kwenda kwenye msiba alafu yani hata mfiwa anasema tunamshukuru hata Mungu ameruhusu alale, maana ameteseka sana. Hamjawahi kusikia hiyo? Kuna nyakati inakuwa hivyo. Marafiki zangu wapendwa, mwandishi wa kitabu cha Yohana ni Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Utafiti unasema Yohana alikuwa ni kijana mdogo sana kuliko wanafunzi wote wa Yesu kwa umri, na mara zote alikuwa anakaa na Yesu karibu. Hata kwenye wale wanafunzi watatu waliokuwa wanatembea nao maeneo yote, tunaita innermost circle, wale watu wa karibu zaidi, bado Yohana alikuwepo. Kitabu hiki kimeandikwa mwaka 95 mpaka 96 baada ya Kristo, wakati wa utawala wa Mrumi anayeitwa Domitiani, mmoja kati ya wafalme ambao walikuwa wanatesa sana Wakristo. Historia inaonyesha wakati huo kitabu hiki kinaandikwa, kanisa lilikuwa kwenye mateso makubwa, mitume wa Yesu walikuwa wameuawa na wengine wanaendelea kuuawa. Baadhi ya watu walikata tamaa. Ndiyo maana Bwana akamuongoza Yohana kuandika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 kuambia kwamba yote yana mwisho, haijalishi mateso yataendelea mbele kiasi gani, lakini kuna saa itafika hayatakuwapo tena milele, hayatakuwapo tena, hayatakumbukwa. Mambo ya kulialia kila siku, mambo ya kwenda kuzikana kila siku, mambo ya kuugua kila siku, mambo ya kuwa na mashaka kila siku, hayatakuwapo tena. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanadhani kulindwa ni dili sana. Nataka niwaambie, hakuna watu ambao wana msongo kama watu ambao wanalindwa muda wote. Maana wanalindwa kwa sababu muda wote wanaweza wakauawa. Hiyo ni habari njema sana. Hello, hivi hiyo ni habari njema kwako? Hata cheo chako kiwe kiasi gani, hata una fedha kiasi gani, bado kuna taabu unapitia katika maisha yako. Ndio maana ukienda kwenye nyumba za matajiri, hello, Wale ambao wamefanikiwa sana wana fedha, kwa sababu wana msongo wa uhai wao, watatafuta kila njia ya kujiweka sawa. Ukienda getini kuna kamera za kutosha. Geti, kwanza siku hizi mageti ni marefu kuliko hata paa, kwa sababu watu wanaogopa, wana wasiwasi. Alafu baada ya hapo kuna walinzi pale getini. Baadaye unakuta kuna mbwa mrefu kuliko hata mimi. Baadaye siku hizi wameenda mbali sana, mpaka mlango ukitaka kufungua unaweka password kwenye kitasa. Baadaye tena juu ya geti kuna nyaya za umeme. Hivi unadhania huyo mtu aliye humo ndani ana amani? Wewe unavyoona yani, unadhania huyo mtu aliye ndani humo ana amani? Angekuwa na amani angeweka mambo yote hayo? Chumbani ana skrini kubwa ya kuonyesha security camera, nyingine iko jikoni, nyingine iko huku, nyingine iko kwenye chumba cha house girl, nyingine iko pale getini. Kwa hiyo anapolala akishtuka usiku anaangalia kama mambo yako shwari. Na ulindaye mji akesha bure. Bwana asipolinda huo mji hakuna anayeweza. Na kwa hiyo hata maisha ya watu waliofanikiwa yanathibitisha kwamba dunia sio sehemu salama, maana na wao wana stress muda wote. Hata kula wanaogopa. Nasema hela zangu zilivyo nyingi hawataniwekea sumu kweli? Inabidi kabla ajala kuwe na waonjaji zaidi ya 20 ndio wale. Nimeambiwa kuna baadhi ya marais, sijui alikuwa ni rais wa wapi, ambaye ili yale chakula wanakula watu 50 ndipo na yeye anakula. Nani alikudanganya kwamba huyo mtu ana amani katika maisha haya? Ana amani? Hello? Ili ule mpaka wale watu 50 chakula, unakuwa na amani katika maisha? Hakuna amani. Na kwa hiyo bora Yesu arudi, maana hali ni ngumu. Marafiki zangu wapendwa, Biblia iliposema atafuta machozi, neno la Kiebrania lililotumika hapa halijamaanisha kufuta machozi yataendelea kutiririka baadaye, maana kuna saa unafuta machozi lakini baadaye yanakuja tena mengine. Imemaanisha kuyaondoa milele na milele. Marafiki zangu wapendwa, Yohana aliposema bahari haitakuwepo tena hakumaanisha bahari hii kama bahari ya Hindi, alimaanisha bahari iliyokuwa inamaanisha matatizo, bahari iliyokuwa inamaanisha vurugu, bahari hapa inamaanisha mataifa maovu na watu waovu, bahari hapa inamaanisha kutengana. Amesema havitakuwapo tena. Na kuhakikishia hata kama mateso ni makubwa kiasi gani, asubuhi sio mbali, asubuhi inakaribia. Zingatia haya katika somo la leo. Jambo la kwanza, pamoja na kwamba kuanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ya 20, hapo katikati ni mateso tu ndio yamezungumzwa. Hapo katikati ni tabu ndio imezungumzwa. Hapo katikati, ndugu yangu Esther Msoke, hakuna jema sana. Yaani kuanzia Mwanzo 3, Mwanzo 4, endelea kote mpaka Ufunuo 20 ni ulimwengu wenye dhambi. Mwanzo 1 na 2 ulimwengu mkamilifu. Kuanzia Mwanzo 3 ulimwengu wenye taabu, lakini Ufunuo 21 ulimwengu mkamilifu tena. Ninakuombea, huenda uko katikati hapo, ninakuombea Mwanzo 21 sio mbali, subiri na mwambie Bwana usikose pale. 2, ni ukweli usiopingika na unapaswa kukubaliwa kwamba yapo mateso mengine hayatakomeshwa wakati huu. Wakati mwingine tutalala tukiwa bado tunateseka, lakini uhakika ni kwamba Yesu akija yote yatakomeshwa. Na jambo la mwisho, Biblia imesisitiza anakuja upesi. Dalili zipo, tarehe haijawekwa. Usihangaike na tarehe, hangaika na utayari wakati wote Yesu akija ufae kwa ajili ya kuokolewa. Anamwambia Bwana unisaidie, Bwana unisaidie niwe tayari. Kama nitalala nilale nikiwa tayari kwa ajili ya kukulaki. Kama utanikuta niko hai niwe tayari kwa ajili ya kukulaki. Nisaidie Yesu, niitunze imani hii. Unaweza ukasimama rafiki yangu ukapita mbele. Huenda kuna watu wana maombi maalum, weka katika box la maombi. Huenda kuna watu wana sadaka zao, weka katika box la sadaka. Sogea mbele kama unatamani Bwana akuandae tena kwa ajili ya uzima wa milele. Ni kweli kuna saa maisha ni magumu.
Ni kweli kuna saa mambo hayaeleweki. Ni kweli kuna saa mambo yanatisha. Nataka tu niwaambie habari njema ni kwamba yote yatakomeshwa, mateso yatakomeshwa. Hata kama unateseka rafiki yangu katika unayenitazama katika YouTube, hata kama unateseka rafiki yangu uliye hapa, hata kama utakayeangalia baadaye unateseka katika maisha yako ya ndoa, huenda ni uchumi mbovu, huenda umefiwa sana, huenda umeuguliwa sana, lakini wakati Yesu atakapokuja mara ya pili, yote yatakomeshwa. Kabla sijaomba, naomba nikuambie, nikupendekezee, kama kuna maombi unapaswa kuomba, mwambie Bwana akudumishe ndani ya kanisa lake mpaka atakapokuja mara ya pili. Mwambie katika maombi yako maalum sana, mwambie Bwana, nataka niokolewe. Na Bwana anasikia hilo ombi. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi ya leo. Mimi nimewahakikishia watu wiki hii mambo mengi. Weka muhuri ya mambo hayo katika maisha yao yote yaliyosalia. Leo nimewahakikishia kwamba unakuja upesi. Wanafunzi walipokuuliza kwamba kama ni wakati wa kurejesha ufalme, uliwaambia haipo katika mamlaka yao habari za nyakati na majira. Hata sasa tutakosea tukihangaika na tarehe. Wakina William Miller walijaribu na ilishindikana, kwa sababu mpango wako sio kuhangaika na tarehe za kurudi kwako. Mpango unaotaka katika maisha yetu ni kuwa tayari kukulaki mara ya pili wakati wote. Tukilala tulale tukiwa tunasubiri, na ukitukuta tukiwa hai tuwe tunakusubiri na tufae kwa ajili ya kuokolewa. Unisaidie mimi na mpendwa mtazamaji na rafiki yangu aliye hapa, tuweze kufaa kwa ajili ya wokovu, tuweze kufaa kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Utusaidie mafanikio yatufanye tukaacha kusubiri, na utusaidie shida zisitufanye tukaacha kusubiri. Baba, ninaomba kwa ajili ya mchungaji Sibora, umbariki na umtunze yeye na wazee wa kanisa, uwabariki na waumini kwa kukubali wiki hii nitumike chini yako na chini yao kwa ajili ya kuhakikishia mambo kadhaa ambayo umeniambia niwahakikishie. Tutaondoka, tutaenda katika majukumu yetu. Ninakuomba Yesu, tuandae tena siku ya leo iwe ni siku ambayo lolote likitokea tutafaa kuokolewa ukija mara ya pili. La, ninawaombea hawa watu maisha marefu yenye furaha na amani, maisha ya kufanikiwa, maisha ya kubarikiwa na maisha ya kuandaliwa kila siku kwa ajili ya uzima wa milele. Asante maana hata wale watu ambao huenda wamekengeuka, wanahangaika na tarehe na majira, wengine wameanza mpaka kutangaza. Baba, uwahurumie na uwasaidie kwamba huo sio mpango wako. Mpango wako ni kuwa tayari wakati wowote kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Asante maana umesikia maombi haya na umejibu kwa imani. Naomba kwa jina la Yesu, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe na kuinuliwa milele zote. Pastor Kalugendo, ubarikiwe sana kwa huduma hii ambayo imekuwa ni njema sana katika wiki hii. Wote ambao mmechukua nafasi ya kuhudumu katika juma hili, Mungu na awabariki sana. Ninawashukuru washiriki wa kanisa hili la Magomeni ambao kila siku asubuhi mmeacha vitanda vyenu kwa ajili ya sadaka hii ya kupokea mibaraka kutoka kwa Bwana. Mungu na awabariki sana. Lakini pia tumekuwa na wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii popote pale walipo, baraka za Bwana ziambatane pamoja nao. Media kiongozwa na Sabato na wengine wote ambao mmehakikisha kwamba matangazo haya yanawafikia watu kwa uzuri, Mungu na wabariki sana mnapoendelea kuitenda kazi hii kwa uaminifu ulio mkuu. Pastor Kalugendo, kwa niaba ya uongozi wa kanisa hili tunakushukuru sana kwa huduma hii ya kutumika katika kanisa la Magomeni. Hakika umefanyika mbaraka mkubwa sana katika juma hili, na kwa neema ya Mungu kama utapata wito tena wa kutumika, tukuombe ukubali kuja kutumika na kuzungumza na wana na binti za Mungu. Mungu akubariki pamoja na familia yako. Asubuhi ya leo tumefika mwisho wa ibada hizi. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya maandalizi. Niwaalike kesho siku ya Sabato kuwahi kwa ajili ya Sabato takatifu. Tunapokwenda katika shughuli zetu mbalimbali na maandalizi ya Sabato, neema ya Bwana iambatane pamoja nanyi. Lakini jioni ya leo tena Pastor atakuwa hapa katika ibada muhimu sana ya kufungua Sabato. Nyimbo na shuhuda mbalimbali zitakuwepo mahali hapa, usipange kukosa. Bwana analo jambo nawe jioni ya leo tena. Mungu nawe pamoja nanyi na neema ya Bwana iambatane pamoja nanyi. Esther Msoke, karibu tunapotawanyika.
Nimeyasikia ya dunia nzuri, makao mazuri ya roho yamejengwa naye Yesu Mwokozi, mbinguni hatutazeeka, huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka, huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Mbingu nchi nzuri, tutapumzika, nchi iliyo na furaha, tutaimba nyimbo tukimsifu Bwana, mbinguni hatutazeeka, huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka, huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka.